Kuna mwingine anatamani apate kazi lakini kazi hana. Sasa unapopata kazi, ithamini kazi yako. Ukiwa mchokoa vyoo, ukiwa mfyagia barabara, ukiwa mbeba makopo, ukiwa vyovyote, lazima uthamini kazi yako, kwa sababu hiyo ni neema ambayo amekupa Mola wako mlezi. Sasa kuna baadhi yetu hatuthamini kazi zetu. Nikirudi kwa hawa jamani, naombeni tuambizane kwa sasa, tunaambizana ukweli. Baadhi ya makonda wa daladala, mtihani, kazi zenu hamzithamini ndugu zangu. Harufu zinapumua ndani ya daladala. Ithamini kazi yako, hata kama utakuwa umeambiwa uvae hiyo suti, fua suti yako vizuri, inyooshe, piga raba yako, piga mokasi au mokasi yako, piga sendo yako, thamini kazi yako. Alafu utasema watu abiria hawakuthamini kwa sababu Mwenyezi Mungu alishaona kwamba wewe mwenyewe hukuwa umeithamini kazi yako. Anayeonekana ambaye hana kazi ya thamani, mtu akiwa konda. Kwa sababu gani? Mtu akiwa kondakta ndo mwenye maneno machafu, akiwa kondakta ndo mwenye jeuri, akiwa kondakta ndo mchafu, akiwa kondakta ndo mgomvi. Kweli hiyo sio sawa, sio sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyetoa hizi kazi. Kwa nini usiithamini kazi yako? Leo unamsogelea abiria kumuomba nauli, anaweza akakosa kukumbuka kukuomba change, kwa sababu ukimrudia tena mara pili hapakaliki hiyo sehemu. Hiyo sio sawa. Lazima tuthamini kazi zetu. Leo maneno machafu ndani ya madaladala, kisa wewe konda, watu wakuogope. Hiyo sio sawa. Uislamu haupo hivyo. Lakini pia nikirudi kwa wewe abiria, thamini kazi ya mwenzio. Si kwamba kila anayefanya kazi ya kondakta ni kwamba hajasoma shule au hana akili. Wana akili zao, wana familia zao. Wakitoka asubuhi watoto wanawasindikiza mpaka barabarani, wanajua baba akirudi ana biskuti, ana pipi. Wewe leo kuanza anakudai nauli, tunaanza kumbugujisha mwenzio machozi kwa kumtukana. Hiyo sio sawa. Kama wewe unavyoithamini kazi yako, basi thamini na kazi za wenzio. Maisha tunaishi kwa kutegemeana ili muamala uende. Wewe utamhitajia konda, konda atakuhitajia wewe. Wewe utahitajia daladala, daladala itakuhitajia wewe. Aliyekwambia umkamtukane mwenzio bila sababu nani? Au tutukanane nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuthamini au tujithamini, tuthamini neema za Mola wetu mlezi. Wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia una kazi ambayo unazunguka juu ya kiti au uko kwenye biashara gani au kazi gani, usimdharau mwenzio ambaye ni konda wa daladala. Na wewe konda, acha kudharau kazi yako, hiyo sio sawa. Nimesema hivi, kazi zipo nyingi. Hata kama ukijiona ni muokota makopo, madhali anakuletea riski ya halali, kuidharau kazi yako sio sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, al-Islamu nadhif, Uislamu ni safi. Hatoingia peponi mmoja wenu isipokuwa kwa usafi. Japokuwa usafi unaanzia rohoni, kwenye roho na tabia, lakini na nguo na miili. Ukishakuwa wewe ni kondakta na dereva wake, saa nyingine hizo suti zitatembea miezi 6 hazifuliwi. Watu wanafanya kubadilishana, today waka akachukua kampa kondakta, kondakta akachukua kampa nani. Unakaa unapita kudai nauli, wa abiria wote wanachanganyikiwa, tunautukana Uislamu, huo sio Uislamu, hiyo sio sawa. Inatakiwa neema ya Mola wako isimulie. Nakumbuka mwaka mmoja, sikumbuki, yani naona ile ni kama 2017 kama hivi. Mara moja tu nilikutana na konda maeneo ya Mikocheni. Nikamkuta yule konda, masha Allah, suti yake kaipiga pasi, kavaa kiatu chake safi, maneno yake mazuri, anazungumza na watu kwa kauli nzuri, anawapokea watoto kwenye gari. Yani mashallah, nikasema subhanallah, kumbe hii kazi inawezekana ikawa nzuri. Usidharau kazi yako.
Iheshimu kazi yako, madhali inakupatia riski ya halali. Leo hii ndo maana hizi kazi za daladala zinaambiwa hazina baraka ndani yake, kwa sababu unawakwaza watu wengi. Hujamgombana na mtu, hujamtukana mtu, lakini kumnukisha tu ile suti yako, akaanza mtu kulalamika, unapata mtihani. Hiyo sio sawa.